Jina langu naitwa Nusura. Kuna wakati nilimpenda mtu, lakini alinisaliti.
Karibu.
Yuko wapi huyu? Anafanya nini? Miaka takriban 9 ya ukimya iliyowafanya mashabiki kujiuliza, yuko wapi yule nyota mrembo ambaye aliweza kuuteka moyo wa kila mpenzi wa tamthilia kwa kipaji chake maridhawa cha uigizaji? Swali hili liliwasumbua wengi ambao walimkumbuka kwa upendo, lakini hawakumuona tena. Alianza kama mwanamitindo na mbunifu wa mavazi, akiweka alama yake kwenye ulimwengu wa tasnia ya urembo na mitindo, lakini jina lake ling'ara zaidi mara baada ya kuingia kwenye tasnia ya filamu. Huyu si mwingine bali ni Ida Unique Maeda. Jina lake halisi ni Hidaya Maeda, almaarufu Nusura wa Siri ya Mtungi ama Tausi wa Zahanati ya Kijiji, na leo tutamwangazia japo kwa uchache katika safari yake ya sanaa. Nusura alifanya mabadiliko ya kipekee alipovuka kutoka kwenye mitindo na kuingia kwenye ulimwengu wa uigizaji, akiwa ameshinda taji la Unique Model mwaka 2008 na Miss International Tanzania mwaka 2009, akikabidhiwa jukumu la kuwakilisha Tanzania nchini China, lakini kutokana na matatizo ya kiafya hakuweza kushiriki. Hata hivyo, hilo alikumzuia kufikia kilele cha mafanikio kwenye tasnia ya uigizaji. Ilikuwa ni mwaka 2012 wakati tamthilia Siri ya Mtungi ilipotawala anga za burudani, na ndani yake alionekana kwa mara ya kwanza Hidaya Maeda kama Nusura. Nafasi yake ilimpa umaarufu wa ajabu, kwani aliuvaa husika kwa namna ya kipekee iliyowafanya mashabiki wake wasiache kumtizama na kumzungumzia. Hakuna kona ya Tanzania wala pembe za Afrika Mashariki ambazo jina lake alikufika na kuzua gumzo. Ulikuwa ni wakati ambao Nusura alithibitisha kwamba uwezo wake wa kuigiza haukuwa wa kawaida. Alicheza kwa hisia na uhalisia kiasi cha kutengeneza uhusiano usiovunjika baina yake na watazamaji. Siri ya Mtungi ilipokoma, jina la Nusura likabaki kuwa gumzo mtaani, akikumbukwa kwa kipaji cha aina yake. Japokuwa ilikuwa ni kazi yake ya kwanza, lakini alienda mjini. Mwaka 2014 Nusura alirudi tena katika filamu ya Daddy's Wedding akicheza kama Jemi, mke mtarajiwa anayekabiliana na watoto wa mume wake mtarajiwa. Ulikuwa ni uhusika mgumu uliodai hisia nyingi, lakini Nusura alionyesha kipaji cha kipekee kwa kuigiza uhalisia katika uigizaji wake. Baada ya hapo hakuonekana tena, na ndipo maswali yalipoibuka. Yuko wapi Nusura wa Siri ya Mtungi? Mashabiki walijikuta wakiishiwa na kumbukumbu tu, lakini kwa hakika hakusahaulika. Na ndipo mwanzoni mwa mwaka 2023 mwandishi Abdul Usanga alipomrejesha Nusura kwa kishindo kikubwa kupitia tamthilia Zahanati ya Kijiji, akicheza kama Tausi, nesi mwenye mvuto wa kipekee ambaye aliitikisa Mwembe Togwa na kufufua shauku iliyokuwa imelala kwa mashabiki wake. Nafasi yake kama Tausi ilitengeneza gumzo jipya na mashabiki walifurahia kumwona Nusura akifanya kile anachokijua zaidi, yaani kuvaa husika kwa weledi wa hali ya juu. Kumbe muda wote aliokaa kimya hakukumfanya kupoteza ladha yake, bali ilimrudisha kwenye ramani ya uigizaji, akiwa kama mwigizaji ambaye kipaji chake hakijawahi kupungua hata chembe. Kwa sasa Nusura ameongeza majina mawili mazito kwenye orodha ya kazi zake, akiwa ameigiza kama Naomi katika tamthilia ya Nuru na kama Imelda katika Connection. Nafasi hii ya mwisho imempa umaarufu mpya na kumweka mbele zaidi kwenye tasnia ya uigizaji. Nusura ameonyesha ukuaji mkubwa katika mtindo wake wa uigizaji kupitia Connection, tamthilia iliyomfanya kuwa kivutio kwa mashabiki wengi. Uhusika wa Imelda umemfungulia njia mpya na kumfanya kuwa mkomavu zaidi, huku akionekana kuwa ni msanii anayejituma na aliye tayari kuchukua changamoto yoyote ya uigizaji. Mabadiliko ya muonekano wake na namna alivyocheza ni ushahidi wa jinsi alivyobadilika kitaaluma, akijizolea mashabiki wapya na kuimarisha uhusiano wake na ule wa zamani. Licha ya kazi chache alizozifanya, lakini ameacha alama kubwa katika kila uhusika aliyouvaa. Tunatarajia kumwona zaidi na hasa kwenye majukwaa ya kimataifa ya filamu na tamthilia. Ida Unique Maeda, bado taifa linakutizama kwa jicho la matumaini. Mashabiki wako wanavutiwa na safari yako na wengi wanatamani kufikia kilele cha mafanikio uliyoyafikia. Nusura wa Siri ya Mtungi, Tausi wa Zahanati ya Kijiji, Imelda wa Connection, jina lako bado linaishi kwenye mioyo yetu. Hakika sisi tunakusherehekea.